So guys, welcome once again in Tanzania. This is your third time, and we're happy to have you once again. So, what have been your biggest achievements for the past 2 years?
Past 2 years.
Yes.
Sure, 2 years is like, okay, it's limiting, but I think having opportunities like this to work with artists that we love and artists that we look up to as well. I think when we recorded our album Reunited, which had Corner and Your Happiness and so forth, it opened doors for us. So I think being able, once you go to someone and you say, "As Mafikizolo, we would like," and they would know the name Mafikizolo. So it's easy for them to say, "Oh yes, we would love to work with you guys." So I think that has been amazing for us, to be able to do that and to collaborate with the artists that we respect.
Okay.
Yeah.
Do you guys sometimes, you want to add something on that?
Yes, yes. I wanted to add the fact that 2 years back, we with this particular album Reunited, we got to get exposed to nominations like the EMA, like going to the BET, winning different awards, at home and outside home, because we've never actually won awards outside home, like awards from Ghana, Nigeria, even places that we never thought that will be even nominated at. So it shows that the brand is growing, and it is not just a brand that is a southern region brand, but is a brand in the continent and outside the continent. And we really appreciate the following of the fans that we are getting, and also the relationship with our fellow musicians is very important, that now we are one big family with our fellow African artists. So I would say it's good for the brand, and it's good for different artists across the continent.
Okay. As a group, do you sometimes quarrel? Have fights? Huh? Do you?
All the time.
All the time.
All the time. We like siblings, we like brother and sister. So, you know, where there's a brother and a sister, there's always fights. We fight about little things, fight about big things. So, yeah, there's always that time. But I'm always the nice one who says, okay.
You're the first one to say sorry.
Yeah.
Okay. Diamond Platnumz, Kolabo na Mafikizolo inaongeza orodha ya kolabo nyingi sana ambazo umefanya na of course ambazo zinatarajia.
Ndiyo. Kweli.
Juzi P-Square walikuwa wana post picha za kwa mfano kama Paul alipost picha ambayo amevaa kofia ya WCB. Of course tulikuwa tumeshajua tu kwamba tayari labda ile video ya kolabo yenu imekwisha fanyika, lakini wewe kupost chochote, kwa nini umeamua kuchagua kutosema chochote?
Sometimes unaonaga ukianza kuielezea kitu kitakuja kinakuwa kinaboa. So lakini tushamaliza shoot video. Yes, nasubiria tu mwenyewe, nimekaa nao tu ndani naangalia niitoe saa ngapi. Unajua muziki sometimes ishaisha kila kitu.
Ushakabidhiwa?
Na muziki sometimes ni muda kuchungulia, unaangalia niweke wapi. Na kwa sababu sio kutoa nyimbo tu kwa sababu unatoa nyimbo unataka uonekane umefanya nyimbo na fulani. Lakini pia ni unatoa nyimbo kwa target za kibiashara ipi. Kwa unapotoa nyimbo na kuwa naangalia msimu gani nitoe ili nitengeneze pesa nyingi kuliko kuonekana tu nimefanya. So nashukuru sana tumefanya salama, tumeshoot video nzuri sana na nafikiri watu wataipenda sana.
Okay.
Yeah.
Umefanya video nao katika kipindi ambacho kulikuwa kuna tetesi kwamba of course wao wenyewe wana matatizo ya kifamilia na nini. Ulivyokuwa unafanya nao kazi Peter na Paul ukoje?
Kwa kuwa na tatizo na walisimamia video kama yao kabisa. Wamefanya video kutoka katika moyo wao kabisa kwa sababu sasa unajua mimi video zangu nyingi za kuanzisha kudance na vitu kama hivyo. So wakati part ya dance inakuja, Peter alisema usijali, weka zako chini, achia hii kitengo na kishika mimi hapa. Kwa deal na kina Mose Iyobo na nini. Vitu kama hivyo, na Paul akawa anasimamia sehemu za kuimba. Yani wamefanya kwa mapenzi yao kabisa na wakuwa watu ambao wanaonyesha wana tatizo wala. It's just maybe Mwenyezi Mungu tu alipenda itokee hivyo, kuonekana kama watu walikuwa na matatizo, alafu project ya kwanza kutoka ikatoka akiwa na mimi, na nafikiri itafanya vizuri zaidi. Itatengeneza mazingira mazuri pia zaidi kwetu. Yeah.
Tutegemee soon ama bado sana?
Ya management ndio anajua.
Oh, okay. Sawa sawa, kina Babu Tale na Salama wanajua. Okay, now last question to you, Mafikizolo. Pronouncing like it's South Africans how they pronounce it. Okay, I was listening to a clip That Bonang Matheba of Metro FM was interviewing you guys, and you talked about something like releasing a live DVD. When is it going to be out?
Oh, excuse me. The plans were initially we're not going to record an album this year, but do a live DVD this year. So it looks like we'll be changing the plans a bit. We will be recording our because it's been a while since we recorded an album. I mean, the last time was like almost 4 years ago when we did Corner. So I think we waited enough and we're ready now to do a follow-up album. And beginning of next year, then we can look at recording a live DVD. And what would be nice is that we're going to continue even when we record the album to do collaborations. So as we record our very first live DVD, we will be inviting all of these artists from other countries to come through for the recording of the live DVD. So we decided, no, let's wait and record the album, and then beginning of next year we can do the live DVD.
Okay. Thank you guys. All the best.
Thank you.
Thank you.
Thank you.